Viongozi wengine wote itifaki naizingatia. Wananchi, salamu alaikum. Najua kwamba muda umekwenda, lakini hii ni fursa kubwa kutusikiliza ili siasa za mikutano zianze, na Mheshimiwa Makamu wa Kwanza amekuja kuelezeni maana ya Zanzibar mpya, Zanzibar moja, za mamlaka kamili. Sasa mimi nimepewa kazi si kubwa, kazi yangu ni moja na mbili, nataka kusema kidogo na huyu Dr. Hussein. Kwamba hii tunayoieleza ya Zanzibar mpya, Zanzibar moja na mamlaka kamili inaitwa muono. Muono kwa kizungu ni vision, yaani sisi viongozi wa ACT hivi sasa tunakusudia kuleta mabadiliko ya uchumi, ya maisha na mamlaka ya nchi yetu, na tunajitizama hivyo kama tumepewa madaraka 2025 na inshallah Mungu atatupa miaka 10 baada ya hapo Zanzibar iweje? Yaani unatizama hapa niko Kidipirize, hebu kama niko navuka mkondo wa Mungu kule upande wa pili kule, kutakuwaje baada ya miaka 10? Sasa hii inaitwa muono. Muono wetu sisi tubadilishe visiwa hivi, watu waishi kuwa wamoja, watu waishi wako huru katika nchi yao na wawe na maisha ya kibinadamu. Mumeeleza hapa hali halisi ya mambo kwamba hata mlo mmoja mmoja Wazanzibari wanashida nao, na tunajidai tumepata uhuru miaka 60 sasa, lakini viongozi wote waliopita wameshindwa kutusaidia kuweza kuwa na hakika ya chakula. Ukatuma watu wakwenda wakampiga, wakampeleka sijui wa vitunguu, wakamfanya alichokufanya. Leo mzee Shamte hata salamu aleikum anaogopa kusema. Dr. Hussein unafuga mazombi. Kama Shamte ameweza kupigwa mwanachama wako, unangojea kina Babu Duni wakukosee naye watumie mazombi? Dr. Hussein, vunja makambi haya kama wewe kweli una nia ya kujenga umoja na maridhiano. Wananchi, hivi sasa nimeshaletewa habari na wale wanaotupenda kwamba ameanza kufuga humo humo, wanaweka makambi za mamlaka mengine, wanaanza kupelekwa vijana maskini, watoto wake maskini na kutumia. Vunja makambi, jenga umoja, jenga maridhiano. Wewe umepata nafasi, umepata serikali mikono miwili, una nafasi ya kubadilisha Zanzibar. Wewe ni mwenye hatamu za dola. Mheshimiwa Ruto hapa Kenya, baada ya kuapishwa haikufika wiki mbili, yule Mheshimiwa Kenyatta alikuwa na genge pale Ikulu kama ile la kina Dr. Hussein, akasimama dhahiri, akavunja na akawapa haki zake, haya nendeni katafuteni hogo mle huko. Wewe Dr. Hussein bado unayafuga mazombi, kungoja uyatumie, haifai bwana. Sisi tumefungua mikono miwili kuja kwako kutaka kujenga umoja, maridhiano na mamlaka kamili ya nchi hii. Tafadhali, tafadhali tumia fursa ulionayo kujenga umoja wa Zanzibar badala ya kuendeleza hasama. Kinachotufanya tuwe tayari sasa kuambia majukwaani Kwa sababu tuna nia njema ya nchi hii, tunataka kuhakikisha mateso waliopata Wapemba na Waunguja, lakini hakuna walioshindwa Wapemba. Kila teso Wapemba wanapata, kila aina, kuuliwa wanauliwa, kuteswa wanateswa, na umasikini wao ni nambari wani. Mungu atusamehe.